Msichana, ukijikuta kwenye mahusiano na mwanaume ambaye muda wote mnapoongelea pesa yeye anakuwa like, "Baby, unajua wewe una pesa sana. Yaani mke wangu wewe una hela sana, wewe una hela sana. Yaani mimi hata sina pesa." Baby, uko kwenye mahusiano na mwanamke mwenzio, utofauti wenu ni nyeti tu. Utofauti wako wewe na yeye ni sehemu zenu za siri. Wewe ni ke, yeye ni me. Lakini wote nyinyi ni wanawake wawili mmekutana kwenye nyumba moja. Huyu mwanaume anajaribu tu kukwambia kwamba like, girl, I'm not ready to spend my money with you. I'm not ready to spend anything with you. Hicho ndo nachojaribu kukwambia. Na mwanaume kama huyu ambaye muda wote anakwambia wewe, baby wewe ndio una hela sana. Unajua baby wewe una hela sana kunizidi. Yaani anakujaza. Anachotaka pale wewe uendelee kuwa mjinga, uendelee kumhudumia. Uendelee kumhudumia. Kwa hiyo kama msichana, wake up. Yaani zijue red flag mapema sana. Zijue red flag. Yaani sijui niwaambieje. Yaani jitahidi sana kuzisoma red flag. Yaani zijue red flag. Wanaume ni watu ambao they are very very logical. Na mwanaume hawezi kumwambia mwanamke anayempenda maneno kama hayo ya kipuuzi. Hawezi. Eti amwambie mwanamke anayempenda eti wewe ndio una hela baby. Aachwe. Wamuache. Yaani mwanaume ana discipline, ni muoga, ana hofu, ana think before kuongea kwa mwanamke anayempenda. Yaani ukikuta wewe mwanaume wako anapata tu ujasiri wa kuongea vitu vya ajabu ajabu mbele yako, niamini mimi mdogo wangu, huyo mwanaume hakupendi. Yaani ukishaanza tu kumuona mwanaume afikirii cha kukwambia, huyo mwanaume jitoe. Jitoe for as long as sio mume wako. Tulishasema tunaheshimu na kusubmit kwa waume zetu wa ndoa tu. Mtu sio mume wako wa ndoa, muache aende. Yes.